Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa, msemaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara ameweza kufunguka maneno mazito tofauti iliyopo kati ya mchezaji wao anayefahamika kwa jina la Chama Miquissone na wachezaji wa Yanga Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda na Carlinhos. Ameweza kufunguka baada ya kuona mechi kama mizunguko mitatu ya ligi ikichezeka. Tumeshuhudia Simba wameweza kucheza mizunguko mitatu na kuvuna alama 7. Kwa upande wa Yanga nao tumeshuhudia wameweza kucheza michezo mitatu na kuvuna alama 7. Lakini kwa upande mwingine tunaona safu ya Simba ndiyo inaongoza kwa kuwa na mabao mengi, kwa sababu tumeshuhudia katika uwanja wa Taifa wameweza kuifunga timu ya soka ya Biashara United kwa goli 4-0. Lakini kwa upande wa Yanga wa uwanja wa Taifa pale waliweza kupata ushindi mmoja tu wa goli 1 dhidi ya timu inayofahamika kwa jina la Mbeya City. Lakini kwa upande mwingine tunaona safu ya Yanga ni butu katika masuala ya ushindaji, lakini safu ya Simba kwa sasa ndiyo safu ambayo inaogopeka nchini sana. Lakini utata huu umemalizwa na msemaji wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara. Sikiliza kidogo hapa katika video yetu.
Hii assist. Yaani mfano Yanga ndio kwa mchezaji kama Chama. Pata picha, yaani wala mtu tu simu koko tu anapambana kama vile kifaru. Yaani kwa mtu kama Chama, imagine wala mtu kama Tuisila tu, Chale tu anaruka ruka tu uwanjani dakika 90. Au kwa mtu kama Clatous Chama tu kudadeki. Ya hivi mngempokeaje kama yule Tuisila mlimpokea airport? Chama mngempata kwao na miguu wote. Kudadeki. Simba raha sana yake Mungu. Raha sana. Pira kubwa, pira biliani, pira kababu, pira katlesi, pira kachori. Ndegele sio pira lububu, mwendata kidaka lububu bubu bubu. Goli mara tu si nani kawachia Lisonso cross goli. Kuna goli linatengenezwa kutoka kwenye nani yenu, zoni yenu, mnakuja kaya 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 kaya, misambusa kaya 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 mpaka chuma kinaingia. Ya, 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 ya. Morrison kabaki ndevu tu. Kudadeki. Kudadeki. Hii ndio Simba tunawasubiri tarehe 18. Fumua 8 nini? Sheitani marid.
Baada ya kumsikiliza Haji Manara, ni moja kati ya wasemaji ambao wana mbwembwe sana nchini, kama ulivyomsikia hapo akiwasifia wachezaji wa Simba, mchezaji anaofahamika kwa jina la Chama, na ameweza kuzungumzia jinsi wachezaji wa Yanga walivyopokelewa. Amesema kama ingekuwa Chama je na Miquissone wangetaka kupokelewa katika kikosi cha Yanga, basi anaamini wangeweza kutembea kwa miguu mpaka nyumbani kwao. Ni maneno haya ya msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara ama Dela Boss. Tunamjua ana tabia ya kuongea sana, lakini kwa upande mwingine ni moja kati ya wasemaji bora nchini Tanzania. Lakini kwa upande mwingine, kama ulikuwa na sambamba, tuambie kati ya safu ya ushambuliaji ya Simba na safu ya Yanga ni safu ipi itakayoongoza kwa magoli, kwa sababu ndiyo mwanzo tu na ligi ni mbichi. Tuambie katika session ya maoni, na wewe unaona vipi tofauti iliyopo kati ya Tuisila Kisinda na Chama, ama tofauti iliyopo kati ya Bernard Morrison na Carlinhos? Tuambie wewe unawakubali wachezaji wapi? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.